Naitwa Frank Damas. Kwa upande wangu mimi ninavyouona uchaguzi wa Marekani ambao unafanyika hapo kesho, japokuwa hasemwi sana, Trump bado naona ana nafasi kubwa ya kuiongoza tena Marekani kuliko Kamala Harris. Na tukiangalia kwa siku za hivi karibuni, wagombea wote wawili wameacha sera zao, wakaanza kila mmoja, wazungu wanatumia neno kumwattack, wakaanza yani ile unayasema ya mwenzio ili wewe uonekane mwema mbele ya wengine. Na katika hayo ni kama Kamala Harris amefanikiwa, lakini bado naona kuna nafasi ya Trump kuweza kurudi madarakani kwa sababu ya tukio kubwa ambalo amewahi kulifanya wakati wa utawala wake ni pale alipofanya mapatano na rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, mapatano ambayo yalikuwa ni ya kihistoria katika ulimwengu huu kwa sababu toka Korea Kaskazini imepata uhuru mwaka 1948 na tisa huko na vita vya Korea vilipoisha mwaka 53 mpaka mwaka 55 hapo Korea Kaskazini haijawahi kuwa kwenye hali nzuri sana na Marekani, lakini Trump yeye alipoingia madarakani akafanya mapatano na Kim Jong Un katika mkutano uliofanyika kule Singapore, na hiyo kwa namna moja ama nyingine tayari inamfanya wale wafuasi wake wamuone kwamba ni shujaa ambaye pia anaweza akafanya makubwa zaidi akirejea pale. Na sababu nyingine, siku mbili tatu zilizopita Korea Kaskazini wamefanya tena majaribio ya makombora yao ya nyuklia ambayo yana uwezo wa kwenda hadi kilomita zaidi ya 7,000. Kwa maana hiyo ni makombora ambayo yanaweza kaifikia Marekani, na wanaamini pengine wa Marekani kwamba Trump akiingia ana uwezo wa kurejelea tena yale mazungumzo na hatimaye mapatano yakafikiwa na pengine Korea Kaskazini ikapunguza ile kasi yake ya utengenezaji wa silaha hizo za nyuklia. Lakini pia Trump huyu huyu ambaye anaingia katika uchaguzi wa kesho pengine atakuwa na wakati pia wa kujiuliza kutokana na kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, katika nchi ya Palestina na Waisraeli ambao wamekuwa wakipigana kwa zaidi ya mwaka sasa kutokana na tukio la Oktoba 7 mwaka jana ambapo Trump huyu huyu wakati wa utawala wake aliitambua Jerusalem kama mji mkuu wa Israeli, kitu ambacho kilipingwa na Wapalestina wengi. Kwa hiyo ni kama Wapalestina kwa upande wao wanamwona sio mtu ambaye ni mzuri sana, kwa sababu ukiangalia hata sera zao Trump na Kamala Harris wote bado kuna namna wanaiunga mkono Israeli katika kile ambacho kinafanyika Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hilo pengine linaweza likafanya linamtia doa ama linapunguza uungwaji mkono wake, lakini bado nadhani Trump ana nafasi kubwa ya kuweza kuiongoza Marekani kuliko Kamala Harris ambaye kuwa kwake tu makamu wa rais amekuwa ni mwanamke wa kwanza kuweka historia hiyo toka Marekani imeanzishwa ama toka imepata uhuru, kwa sababu anakuwa mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais, na sio tu hivyo, ana asili ya Uafrika, baba yake kutokea Jamaica, lakini mama yake akiwa na asili ya India, na anaingia sasa kwamba awe rais. Nadhani ni kitu ambacho japokuwa wengi wanaonyesha kumkubali na sera zake, hasa sera ya kuruhusu utoaji wa mimba, lakini bado inaweza ikamtia ugumu sana akisimama mbele ya Trump. Nadhani kwa mtazamo wangu bado namuona Trump atasimama katika uchaguzi ambao utafanyika hapo kesho.
Kwa jina naitwa Hija Jarabi. Kwa hali ilivyo mpaka sasa katika kuelekea kwenye uchaguzi wa Marekani hapo kesho ambao utapigwa kura itapigwa hapo kesho, mi naona kwanza kabisa naona Trump ana advantage kubwa sana ya kushinda ukilinganisha na Kamala Harris pamoja. Trump ni mtu mmoja ambaye ni makini sana, ni mtu mmoja ambaye yuko vizuri sana, yupo very systematic. Kwa hiyo mi naona ana advantage kubwa sana ya kupata kile kiti cha urais kwenye uchaguzi ambao huwa wanaelekea kufanya kuanzia hapo kesho.